Nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona, asema Bwana wa majeshi. Watu wanatafuta kidogo, watu wanakata tamaa, watu wanavunjika moyo, na ndiyo maana miujiza yao inaishia njiani. Mwanangu, usikate tamaa, muujiza wako uko njiani, baraka yako iko njiani, uponyaji wako uko njiani, na leo ni wa kwako, na leo ni wa kwako. Sema napokea. Sema napokea. Wazee wako na Yesu. Sema wazee wako na Yesu. Wao walijua watamfikisha Yesu nyumbani. Yaani wao walijua leo na sisi tutapata nafasi ya kuongea na Yesu. Wako njiani. Kumbe viwango vya akida vya imani vilikuwa vinaendelea kuongezeka. Na ndio maana Biblia inasema imani hata imani. Lazima imani yako ikue. Imani lazima ikue, leo iongezeke na kesho iongezeke. Akida akatuma watu wengine, akasema nendeni njia panda, mkamwambie Yesu nimebadili mawazo. Alitakiwa kuwa mgeni wangu, lakini nimebadili. Wale wazee wakijua tunampeleka Yesu nyumbani kwa akida, mawazo ya wale wazee walijua wanampeleka Yesu kwenye nyumba ya akida. Akida kabadili mawazo. Imani inabadili mawazo. Imani inabadili na inabadili a section. Imani inabadili mtazamo. Imani inabadili afya. Kama ilikuwa inaumwa inapata uzima. Sema amen. Imani. Mwambie jirani yako imani. Maombi ya imani ni hatari. Biblia inasema mkiwa na imani ya kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka na ukatupwe baharini na utawatii. Haleluya.